Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Algeria, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo mchezo huu utachezwa katika dimba la Mkapa tarehe 28 mwezi Mei 2023, yani siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa. Sasa kuelekea katika mchezo huu, tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club wao waliweza kumtoa klabu ya soka ya Marumogallants kutokea Afrika ya Kusini kwa aggregate ya bao 4-1 katika michezo miwili ambayo iliweza kuchezwa hatua ya nusu fainali. Lakini kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya USM Alger waliweza kuitoa klabu ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast katika michezo miwili ambayo walicheza hatua ya nusu fainali. Basi mchezo wa kwanza ugenini USM Alger walitoa sare ya 0-0 kwa Ivory Coast, kisha katika nchi yao wakashinda bao 2-0. Lakini kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine head to head USM Alger na klabu ya soka ya Yanga zimewahi kukutana mwaka 2018 kunako hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kunako dimba la Mkapa mchezo wao wa kwanza walishinda bao 2-1 dhidi ya USM Alger, na walipokwenda kule nchini Algeria waliweza kufungwa bao 4-0. Kwa hiyo tunaona timu hizi zimekutana mara mbili. Katika mara mbili hiyo Yanga akashinda mara moja, USM Alger akishinda mara moja. Lakini Yanga ile si Yanga ya Mayele, si Yanga ya udhamini wa GSM, ilikuwa ni Yanga ambayo kwa upande mwingine ilikuwa katika hali nzuri ya kiuchumi. Kwa sasa Yanga imeimarika na kwa upande mwingine wanakwenda kuitetea taifa. E bwana, wewe kama ni Mtanzania unajivunia kuwa Mtanzania na kwenda kuishuhudia fainali ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika ikiongozwa na Yanga Sports Club. E bwana, bonyeza like hapo, alafu nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kama Mtanzania unaitakia ushindi wa goli ngapi? Alafu share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanayanga kindakindaki na mashabiki wote wapenda michezo nchini Tanzania. Na kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kufanya mabadiliko kidogo katika kikosi chake, kwa sababu mchezo huu ni mchezo ambao unahitaji umakini mkubwa na wanakwenda kucheza na timu ambayo kwa upande mwingine inazijua mbinu za kisoka. Kwa hiyo ameweza kufanya mabadiliko ya kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika fainali hii. Kwa upande wa mfumo kama kawaida ni 4-2-3-1, lakini kwa upande wa kikosi ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa golini atakwenda kudaka mdaka mishale Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Na mabeki wanne ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Dickson Job the Shark. Fullback namba 3 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, miongoni mwa wachezaji ambao wanapambana sana wanapopewa nafasi. Mabeki wa katikati namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick, atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto, na namba 5 wake ni Ibrahim Abdullah Bacca. Na viungo wawili wa juu double pivot, namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala Litombo, namba 8 wake atakwenda kuanza Mudathir Yahya Abbas. Lakini kwa upande wa wachezaji wa juu watatu, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, namba 10 ni Stephane Aziz Ki, 11 atakwenda kuanza mchezaji Kennedy Musonda, na kwa upande wa striker atakwenda kuanza Fiston Kalala Mayele katika eneo la namba 9. E bwana, kama Mayele atatetema, comment hapo eneo la comment, Mayele atatetema mechi ya fainali hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.